Je, hatuoni kuwaambia viongozi au vijana wa CUF kurejesha mashambulizi ni uchochezi? Hapa kuna hoja. Kwa nini jumuiya ya vijana tunawaambia endapo hao waliotumwa kuja kuwapiga, na sio kuwapiga tu, kuendelea kuwapiga, maana washawapiga sana tangia kipindi cha uandikishaji. Vijana wa CCM wametumwa, hawa wanaitwa mazombi, ni vijana wa CCM waliowekwa kwenye makambi, na matokeo haya yamesharipotiwa katika vyombo vya dola, matokeo haya yamesharipotiwa kwenye vyombo vya habari, lakini vyombo vya dola kwa sababu wamejivisha koti sio lao la ukada, wanatumikia chama badala kufuata ethics of administration, wanaacha kutenda haki. Sasa kwa nini tunawaambia endapo watawafuata sasa kuwapiga na wao wawapige? Kwa sababu hakuna chombo kinachotenda haki katika vyombo vya usalama. Hayo majeshi na vyombo vya dola vilivyowekwa ili kama mimi nikipigwa nikashtaki, mimi niliyepigwa ndio nawekwa ndani. Vijana wa Pemba waliopigwa hao hao walipoenda kuomba PF3 ndio wakawekwa ndani na dhamana wakanyimwa. Mpendaye wamevamiwa na hao jeshi la polisi, tunaosema labda tukipigwa tende vituo vya polisi. Mpendaye katika ofisi yetu ya vijana imevamiwa na jeshi la polisi, vijana 40 wamepigwa, vijana 40 wamesekwa ndani Madema na dhamana hawapewi. Tunajiteteaje sisi? Hatuna mtetezi. Tujitetee kwa kutumia neema ya Mungu wa nguvu zetu alizotupa. Ndiyo maana yake, kwa sababu nchi hii inaendeshwa kimperampera, kiubabe ubabe. Tumeondoka katika miaka 50 ya kikoloni, wazee wetu tunawakumbuka, wametupa uhuru, lakini leo ndugu yangu mwenyewe mwenye ngozi hii hii, labda tukifikiri ukoloni rangi nyeupe, kumbe ukoloni ni tabia, sio rangi. Wenzetu hawa hawa ndugu zetu wa kaskazini Unguja, ndugu yetu wa kusini Unguja ndiye ananyanyua rungu ananipiga mtoto mnyonge mwenzake, mimi mtoto wa mkulima mwenzake. Kwa hiyo imefika pahala vijana CUF tumesema tuseme inatosha. Yule ambaye ataitika wito huu wa kiongozi wa UVCCM Sadifa waje watupige tena. Mimi na imani kwa sababu hawa vijana tunawajua wako mitaani, tuwashughulikie tu na sisi.